Yani wa huwa muhsinun bimaana wa huwa mu'minun musaddiqun muttabi'un li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yoyote muhsin ni mtu ambaye mu'minun, kaamini imani ya haki, musaddiqun, ameyasadikisha kwa kuyatekeleza kwa vitendo maagizo aliyopewa, mutabi'un li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akakubali kumfuata mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Yoyote atakayekubali ukweli ukimjia, falahu ajruhu inda rabbihi, atapata ujira wa amali zake mbele ya Mola wake. Anayoyafanya yatakuwa ni ibada, na maadam kaabudu atalipwa ujira wake inda rabbihi, mbele ya Mola wake. Wala khawfun alaihim, na hao waliomfuata Allah hawatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni. Halitotokea lolote la kuwapa hofu siku ambayo watapatwa na hofu watu wengine waliokosea. Mumin hapatwi na hofu hapa duniani, wakati wa kufa, maisha yake ya barzakhi, na hata hiyo siku ya kusimamishwa mbele ya Allah, siku ya Kiyama. Hakuna jambo litakalompa hofu muumini wa kweli. Allah atukirimu na sisi hiyo imani. Wala hum yahzanun, wala watu waliojisalimisha kwa Allah hawatopatwa na huzuni siku watakapohuzunika watu wengine. Hofu inakuja kwa kuona adhabu au mtu kukiri mwenyewe kwamba mimi nikitoka hapa ninakwenda pale kwenye adhabu, ataogopa. Muumini hakutwi na hiyo hali, kwa sababu tangu duniani alikuwa anachukua tahadhari na anajitayarisha. Fanya hili kafanya, usifanye hili kawacha. Kafanya hivyo kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lolote hata kuanzia saa yake ya kufa na vikwazo vyote vitakavyomkabili mbele, halitotokea la kumpa hofu. Yote yatakayokuja atakuwa anayafahamu. Nilishaambiwa jambo hili, nilitahadharishwa na hili, nilijitahidi kuchukua tahadhari kwa kiasi cha uwezo wangu. Kwa hiyo hakuna geni litakalotokea, si wakati wa kufa, wala maisha ya kaburini barzakhi, wala siku ya kufufuliwa, wala kukaa hapo mauqiful qiyama. Matukio yote yatakayokuja kwa mu'min hayawi mageni, anayafahamu na alishajitayarisha. Kwa mu'min hapatwi na hofu ya jambo lolote. Wasiokuwa waumini ndo watakuwa na hofu, tena itapitiliza mipaka. Wala hum yahzanun, wala watu waumini hawatohuzunika. Huzuni nayo humpata mtu ambaye anayejutia kilichompita. Alikuwa na mali kapata hasara, anahuzunika. Alikuwa na nafasi nzuri imemtoka, katumbuliwa, anahuzunika. Sasa huzuni itawapata watu wengine, hasa wale waliokuwa wamo katika Uislamu, wakazembea, wakauchezea Uislamu wao. Siku atakapokuja kuona manfaa wanayonufaika nao wenziwe, tena wengine walikuwa wako chini kuliko yeye kwa hadhi za kidunia, lakini kule mazingira ya akhera yamewaweka kwenye nafasi zao. Hapa duniani mtu anaweza kuonekana duni, watu wakamfirigisa wanavyotaka, wenye nguvu, lakini inakuja kuonekana hadhi yake huko mbele siku ya Kiyama, anakuwa ni mtu mwenye hadhi yake. Watamuadmire watu, watamuhusudu watu. Sasa mtu ambaye atasema kama elimu mimi nilikuwa na elimu kuliko yule fulani, kama amali nimefanya nyingi, mimi nimekwenda Maka kuhiji, yule hakwenda, nimetoa zaka sana, mali zangu nyingi, yule hakuwa na cha kutoa lofa, anamkuta yuko juu kuliko yeye. Hii itampa mtu huzuni tu, lazima atahuzunika. Lakini kwa mu'min, kwa kiwango chochote atakachokuwa, hahuzuniki kwa sababu anajua hakudhulumiwa, aliyoyapata ni stahili yake. Atahuzunika mtu mwingine ambaye alipewa fursa akazichezea, siku ambayo anaona wenzake wanalipwa na yeye anatamani kwamba na mimi si nimefanya hichi, mbona sijalipwa? Hukukifanya sawa sawa, hakikukidhi viwango au hakikufuata utaratibu, kwa hiyo hakikukubaliwa. Atahuzunika mtu. Nafahamika vizuri eh? Lakini kwa aliyeamini Na akayatekeleza aliyoyaamini kwa vitendo, ndo huyo muhsin, wa huwa muhsin. Fala khawfun alaihim, hawa hawana la kuwapa hofu, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Ai, maana yake falahu thawabu amalihi, mtu aliyeamini na akayatenda yale aliyoyaamini kwa vitendo, uko mbele ya safari atakuta malipo ya amali zake, kile alichokifanya katunziwa, anakwenda kupewa thamani ya kazi yake na malipo yake. Wala khawfun alaihim, wala hawa walioamini na kutenda hawatakuwa na hofu fil akhira, kwenye maisha ya akhira hakuna litakalowapa hofu, woga au kutishika. Wala ya'tarihim huznun, wala hawatokumbwa na aina yoyote au kiwango chochote cha huzuni au kadarin, au masikitiko, majuto. Bal hum fi naimin muqim, lakini walioamini na kutenda kwenye maisha yajayo wakishaondoka hapa duniani watakuwa wako katika neema za kudumu. Mtu anaishi duniani kwa kiwango cha maisha aliyopewa, muda wake ukisha anakufa vizuri, katika watu ambao roho zao zinachukuliwa wakiwa wameridhiwa. Allah atujalie na sisi. Anaishi barzakhi, maisha yake yote ya barzakhi, si katika watu watakaosumbuka, kwa sababu barzakhi yao itakuwa waliiandaa ni nzuri, wanakuwa na maisha ya neema ya kuendelea mpaka wakitoka makaburini wakasimama mauqiful qiyama, wakafanyiwa hisabu na wakalipwa amali zao, wanaenda zao peponi. Waqalat alyahud, aya inayofuata kuonyesha mabaya ya Mayahudi au mabaya maovu ya watu wa kitabu. Waqalat alyahudu, wanasema Mayahudi, watu wenye dini ya Uyahudi, laisat nasara ala shay, wanasema manasara hawana dini, hawajapatia, wamekosea. Waqalat alyahudu, wanasema Mayahudi, laisat nasara ala shay, Wakristo au manasara hawana kitu, yani hawana kitu kwa Mungu, dini yao sio sahihi. Waqalat nasara, na wanasara nao kwa upande wao wanasema laisat alyahudu ala shay, Mayahudi hawana kitu kwa Mungu, hawana dini ya sawasawa, wamekosea. Kwa hiyo hawa wanawaona wenzao na wao wanaonekanwa na wenzao, wote wanatoana katika sawabu kwamba huyo hakusibu na huyo hakusibu. Yani kafara alyahudu bi Isa waqalu, Mayahudi wamemkufuru Mtume Isa, wamemkana Mtume Isa na wakasema laisa nasara ala dinin sahihin, au Wakristo hawako kwenye dini sahihi. Huyu mtu anayemfuata si mtume, si mtu sahihi. Kwa hiyo madamu wanamfuata mtu asiye sahihi, wote sio sahihi. Laisa nasara ala dini sahihin mu'tadda bihi, manasara hawako katika dini sahihi ambayo inakubaliwa. Fadinuhum batilun, kwa hiyo dini yao ni batil, wanafuata kitu feki, kitu batil. Hii si dini inotoka kwa Mungu. Waqalat nasara, na hao wanaoambiwa hawana kitu, na wao wanasema laisat alyahudu ala shay, na mayahudi na wao hawana kitu. Yani waqala nasara, na manasara nao wanasema fil yahudi, huwasema mayahudi mithlu dhalika, mfano walichosema mayahudi, na wao wamewajibu hivyo hivyo. Wakafaru bi Musa, na wao manasara wakamkufuru Musa. Wao mtu sahihi kwao ni Yesu, Musa hana kitu. Sasa wote ni mitume halali, wametumwa na bwana mmoja. Wewe ukasema ninamkubali huyu, ninamkataa huyu, umekosea. Kwa hiyo kwa upande mmoja wote wamesema kweli, lakini kweli yao ni kufru, wamekosea.
Wahum yatluna alkitab, wanasema maneno haya ya ajabu hali ya kuwa wanavyo vitabu, wanasoma vitabu. Taurati ni kitabu sahihi na Injili ni kitabu sahihi, vimetoka kwa Bwana mmoja na vimekuja duniani kwa lengo moja la kuwatoa watu kutoka kwenye viza kuwapeleka kwenye nuru. Wanashangaza watu wenye kitabu, wameshika kitabu, wanasoma kitabu, halafu hawakielewi kitabu. Taurati na Injili havipingani. Injili inaiunga mkono Taurati, na Taurati ndio imekuja mwanzo kuliko Injili. Lakini aliyepewa Injili kasoma Taurati yote, kaielewa na kaifanyia kazi, na akasema habatilishi hata kitu kimoja kwenye Taurati, na akatumia na Injili yake. Wao wakajipa ufundi sasa, wakaanza kutafuta vigezo vya vipaumbele, hichi kina priority high na hichi kimekosewa, kwa rai zao. Wanakosoana na wakatoana kwenye haki. Wahum yatluna alkitab, hali ya kuwa wanasoma kitabu, kila mmoja kati yao anasoma kitabu. Walhalu anna alyahuda yaqrauna taurata, wanasema maneno haya ya ajabu hali ya kuwa hawa Mayahudi wanayo Taurati na wanaisoma. Wanasara, na hali ya kuwa hawa wanasara nao yaqrauna alinjil, wanaisoma Injil. Taurati na Injil ni vitabu halali, vyote vinatoka Lauhul Mahfuz, vyote kashuka navyo Jibril kuwaletea mitume wa Allah. Faqad kafaru an ilmin, kwa hivyo wameleta jambo la kufru pamoja na kwamba wana elimu, wamesoma vitabu wanavyo, wamekufuru wote, wamekufuru pamoja na kwamba wana vitabu, lakini wamekufuru, wamevikufuru hata hivyo vitabu vyao wenyewe. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, maneno yaliyosemwa na wasomi wataalamu wenye kitabu, maneno kama haya ndo wanayoyasema na wale wasio na kitabu, wasiojua kitu, washirikina. Bimaana hawa watu wa kitabu wanasema hivi, hawa wasio na kitabu wasemeje sasa? Watu waliolelewa kidini wanasema hivi, wale washirikina wanaoabudu masanamu wao waseme vipi sasa? Kwa hiyo na wao watasema hivyo hivyo, hawana dini. Tuliyapitia haya kwa ufupi kwenye aya za Suratul Bayyina mwanzo. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinatu. Hali ilikuwa tete, mijadala ilikuwa mingi, open discussion, wanajadiliana watu wa dini mpaka kila mtu anakiri baadhi ya mambo anayoambiwa. Wakijadiliana Wayahudi na Wakristo, watu wa kitabu, washirikina wanakaa kuangalia, wanakuwa kama editors, tuangalie hii mechi itaishia ishiaje. Baadhi ya hoja za Wakristo Wayahudi walikuwa wanazikubali, zimenyooka, hazipingiki, lakini hata wakishakubali kweli hapa tumekosea, tumechemsha, lakini tutarekebisha vipi? Na dini hutoka mbinguni, na haya tunayoyafanya sisi ndivyo tulivyolelewa na wazee wetu, ndivyo tulivyosomeshwa. Kweli inaelekea hili jambo ni kosa, lakini kosa hili sisi tutalirekebishaje? Mayahudi wakagwaya, walikiri baadhi ya makosa, lakini uwezo wa kuyarekebisha wakawa hawana. Lakini pia na upande wa hoja za upande wa Wayahudi, Wakristo nao walikuwa wanakiri baadhi ya hoja. Kwa hoja hii kweli mmenyoosha maelezo, mnachosema sahihi, lakini na sisi ndivyo tulivyowakuta wazee wetu, ili jambo la miaka mingi, na dini huwa inatoka mbinguni. Sasa sisi tutarekebishaje makosa ndani ya dini? Sasa hawa watu wa kitabu wakiwa pamoja wote wanawafikiana kwamba hawa mapagani wenye kuabudu masanamu wao ndo wamekosea zaidi.
Makafiri. Sasa watawalinganiaje hawa wenye kuabudu masanamu wakati wao wenyewe kila kundi linakiri udhaifu kwenye dini yao? Wawatoe hawa washirikina wenye kuabudu masanamu wawapeleke kwenye Uyahudi kwa hoja gani, wakati Uyahudi umeshatiwa kasoro, si dini sahihi? Au wawalinganie Wakristo wawatie kwenye Ukristo, na wao hii mihadhara au mijadala wanashiriki kwa hoja gani wawatie kwenye Ukristo wakati wao wenyewe wanakiri Ukristo wao una makosa? Kwa hiyo kilikuja kipindi hapo nyuma kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad, dunia ilikuwa iko hot kwenye masala ya kiimani, haki ilikuwa imepotea. Vitabu vya Allah hivyo vya Taurati na Injili watu walishatia mikono yao, wamevikoroga. Sasa ikawa wameemewa. Bahati nzuri, kitu kilichokuwa kina matumaini, hivi vitabu halali hivi Taurati na Injili vyote vimebashiri au vimetabiri kuwa atakuja mtume atakayetumwa na Allah huko akhiri zamani, atakuja kuyarekebisha haya makosa yenu, matatizo yenu haya yatawekwa sawa, akuongozeni kwenye njia ya haki. Hili ndilo lililokuwa linawafanya Wayahudi wamsubiri huyo mtume mwenyewe, kwa sababu kwenye kitabu chao cha Taurati yumo kaandikwa habari zake. Na hichi ndicho kilichowafanya Wakristo wamsubiri huyo mtume wenyewe, kwa sababu kwenye Injili yumo zimeandikwa habari zake. Wanajua fika kila kitu. Na hawa washirikina wao hawana kitabu, hawajaletewa mtume, hawaamini hata akhera. Wao wanaabudu miungu yao kwa maslahi yao ya duniani tu basi. Wakasema basi na sisi tunamsubiri huyo mnayemsubiri aje alete hiyo dini ya sawa, hapo ndo tutakaa tuangalie ukweli, tutakubaliana nao. Wakaelezewa hapa historically, Waislamu wakaambiwa hapa palikuwa pako moto kwa sababu ya mijadala hii ya kiimani. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayina. Pamoja na kukiri kuwa kuna kasoro ndani ya dini zao, hawakuweza kuzirekebisha kasoro zao hizo watu wa kitabu, wala hawakuweza kurekebisha ukafiri wao hawa washirikina wenye kuabudu masanamu. Waachane nao, waachane nayo dini yao walioizoea, waliorithi kwa wazee wao. Uende wapi na Uyahudi na Ukristo una makosa? Kwa hiyo walibaki wamegwaya tu, wanasubiri huyo mpatanishi. Wanasubiri nini? Albayina, ubainifu, suluhisho la matatizo walioshindwa kuyatatua. Walikuwa wanalisubiri. Ayu bayinatin kan, ayu bayinatin hii, walikuwa wanasubiri ubainifu gani? Rasulun min Allah, walikuwa wanamsubiri aje mtume atakayetoka kwa Allah. Na wanajua dini huwa inatoka mbinguni,